Kwa majina naitwa Elfaze Gladiator Gwami, ni mkazi wa Kibaha mjini hapa hapa. Kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga, kwangu mimi kwanza naona hata TFF walitumia maamuzi sana kuchelewesha mechi hiyo hapo. Manake ratiba ilikuwa inahitajika itajwe mapema sana ya mchezo, lakini kutokana na mipango mingi ya TFF, majukumu yao ya kikazi ilitegemea kuchukua muda mrefu, lakini ingetakiwa mechi ipangwe. Lakini kwangu mimi kuhusiana na ndugu zetu hawa Yanga, wanatakiwa mechi wailete timu, walete timu uwanjani, mechi ichezwe kama ambavyo inavyostahili, na wasipoleta timu, kwa kweli tunaomba sheria itumie katika kuwakata alama zao 15 na kushushwa daraja kwenye ligi yetu kuu. Hapana, mimi naweza nikakukatalia kwa sababu za kikanuni. Mechi Simba alivyogomewa kuleta timu kwa ajili ya kufanya mazoezi, alitoa tamko kwamba anahitaji watu waliosababisha ile mechi kusababisha timu kutokuingia kufanya mazoezi wachukuliwe hatua. Simba alivyotoa hilo tamko akasema kwamba wasipochukuliwa hatua yeye hatoleta wapi? Hatoleta timu uwanjani. Baada ya saa 9 mchana TFF akatoa tamko kwamba game imeahirishwa ya mchezo. Yanga wakaandika wao kwamba mechi yao iko pale pale na wakaleta timu uwanjani. Lakini sasa sisi Tanzania shirikisho letu la mpira ni TFF. Kwa hiyo TFF ilipotoa tamko kwamba game hamna, Yanga hakustahili kuletewa timu uwanjani kwa sababu hakukuwa na kamishna wa mchezo, hizo alama tatu angepewaje? Kisheria na kimakosa Yanga alifanya kosa. Baada ya TFF kutoa tamko kwamba hamna mechi, kwa maana Yanga vile vile alikiuka maagizo ya TFF.
Wenyewe Yanga nakwambia kwamba kuna muda ulifikia wenyewe kupeleka timu uwanjani, ni hawakuona barua ya bodi ya ligi ambayo ilitolewa saa 9. Wenyewe waliona ile barua saa 6 kwamba mchezo uko pale pale, kupeleka timu uwanjani.
Hapana, tukikumbuka vizuri ile barua ilitolewa saa 9 mchana kwamba mechi imeahirishwa, lakini Yanga ilivyofika saa 11 Yanga waliingiza timu kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo, lakini ile ratiba ilikuwa imeshatoka na kila mtu aliona, wala haikuwa jambo la kujificha.
Sasa mechi imepangwa tarehe 15 ya mwezi wa 6. Wewe kama nani mtani wako Yanga amekataa kuleta timu uwanjani, unashauri vipi labda walete timu ili kusudi waweze kuja kumkaba Mpanzu?
Mimi cha kuwashauri, hakuna pointi tatu zinazogawiwa kiburebure na hakuna ligi inayocheza kwa kucheza mechi 29. Haipo. Inahitajika ichezwe mechi 30 mtu apewe ubingwa wake kama anauhitaji. Sasa akicheza hizo mechi tatu anazodai yeye amebakiza sasa hivi mechi tatu, huo ubingwa anatakiwa apewaje? Wanatakiwa walete timu wamkabe Mpanzu tuwape pointi tatu kama wataweza kuzichukua dhidi ya Mpanzu hizo pointi tatu.
Wamkabe.